Lekelela.
Wananiabudu bure,
Bale mwanja kola inengana.
maana wanafundisha yaliyo mapokeo ya wanadamu.
Lombaka bale mwikeja mitetekele ya balanga nsenge.
Munasikia?
Mwangwa.
Njaa katika siku za mwisho, na hicho kinasababisha mauti tena ionekane msafuria leo,
Njala. Njala ya bitanda bya Shia. Laye yatuma longe ni bolu ulomone amnyongo.
sababu watu leo hawahubiri neno la Mungu,
Lombaka lusuku watu tabali wikechi wikambola mwana ombe.
watu wanahubiri mapokeo ya wanadamu.
Batu bale mwikecha mitetekele ya balanga nsenge.
Acha kwanza nikwambie,
Lantango obwela.
Bakatoliki wanatuambia kwamba banaimba kwamba kaburi ni mwanzo wa ufalme wa mbinguni.
Bakatoliki bakikecha na bakembele mboni bo olyo senda ilo bale olwalo kando lwa mwikulu.
Kani kweli kaburi ni mwanzo?
Bene bene olyo senda ilo bale o. Ngelu unabeli olyo senda na bele bale o.
Kuna watu wengi wenye baisha zikwa mkaburi,
Bato banga bashichikwa nsenda.
yaani bote vile walienda.
Bose basi ilunsenda bila bakele.
Lakini nataka nikuonyeshe jambo moja, kulingana na njaa ya siku za mwisho
Lado welele mwikambo. Ichangana na njala lulusuku.
na kulingana watu wanakufa muzambi bila kujua.
Lombaka biyo biyo watu bali mukwambo lumbaka lusamanya.
Agizo la mwisho la Yesu kwa mitume lilikuwa hivi.
Lakele cho Yesu chakinga owake chakinga mwabale bino.
Nataka watu nabana kitu kimoja,
Na ondo shikewa bundelele imwitu.
kwamba Yesu aliwaambia munaniabudu bure,
Yesu atendile obale ni mmwanja kola ine ongana.
maana munafundisha yaliyo mapokeo ya wanadamu,
Lombaka mulu muikeja mitetekele yabalanga nsenge.
na hicho kinawafanya muniabudu bure.
Naye yatoma natenda ni mmwanja kola ine ngana.
Munaacha matakwa ya Mungu,
Mwale abile binaonda.
munawaambia vitu vyenu.
Mwayo babwela byenu benu.
Na ndio sababu leo ukipresente neno kwa mtu
Nayo tumano usiku wana kubulita ikambole mtu.
anakwambia mchungaji wangu hakuniambia vipi.
Atende ni ba wani mikecha tailo mbela bibyo.
Amri yake ya mwisho kwa wanafunzi ilikuwa hivi:
Nibo Yesu laki kambola mwisho ubake makende lebele bino.
mwende ulimwengu kote,
Muye mmesimosi.
mwende mfanye watu wote kuwa wanafunzi wangu.
Muye. Mukalole batu bose ibacha bana bakendela.
Unaona mwanzo wa Ukristo?
Lubale olwa changi.
Mwende
Muye.
mfanye watu wote kuwa wanafunzi wangu,
Mukalole batu bose ibabane bachangi.
mkiwabatiza
Mubachube.
kwa jina
Uchina
la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
ya Tata na Mwana na Mtima Wema.
Sasa mwafundishe kuyashika yote niliyowaamuru.
Mwashibaikeche. Babundelele byasu na ilo babwela.
Unaona mwanzo wa Ukristo?
Nole lubale olwa buchangi.
Amen, amen.
Amen.
Asema mtu ahubiriwe Injili
Mtu asaulele ikambo la mwana ombe.
akiamini na abatizwe.
Nga wote na achubewe.
Sasa abatizwe katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Nasichubewe mchina la Tata, Mwana na Mtima Wema.
Njaa ni kukosa chakula.
Njala. Leli osa ya ibilebwa.
Ndio definition ya njala.
Ilo ndo ibolo ndo bolelo.
Njala ni kukosa chakula.
Njala leli osa bilebwa.
Amen.
Amena.
Sasa Yesu ndio chakula.
Yesu Yesu ibilebwa.
Sababu alisema mimi ni chakula kitokacho juu.
Nine ibilebwa bya umo mwikulu.
Amen.
Amena.
Na kwa kuondoa hii njaa katika ulimwengu wa kidini, yani inafaa tumkule Yesu.
Na uyumya eno njala mngana Yesu ya bahambi. Bya telela tushile Yesu.
Na Yesu ni neno.
Na Yesu leli kambo.
Yaani kama unaishi tofauti na Yesu muneno,
Ngomo lama byasaikana na Yesu mngani kambo.
uko katika hali ya njaa.
Ole njala.
Nataka nionyeshe njaa.
Nisaule njala bila onda nyondololo.
Na ninataka kunena asubuhi ya leo kwenye jambo moja tu kuonyesha kwamba tuko munjaa.
Na onda lilo chono yelo ndibo bino tuli mjala.
Mwanzo wa Ukristo ndio Yesu amesema tuwabatize watu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Lubale olobochangi. Anatenda nibo mujuwe ebato ochina la Tata na Mwana na Mtima Wema.
Sasa rafiki mpendwa uliye hapo, dada mwenye dhambi uliye hapo, ndugu mwenye dhambi uliye hapo, nataka nikuonyeshe jambo moja, kwamba katika maisha ya dhambi hamuna raha.
Lola mbonjole hano. Yani achole hano mbobe. Mbochole hano mbobe. Ni olochile mwikambo. Ni olochani bo malamo abobe tamule yangene.
Labda unajifurahisha kwa ajili ya kunywa pombe,
Ngo mwisoke omusake chanisola.
labda unatapika sana kwa kuvunja nyumba za wenzio kwa usharati,
Obo omusala chibo ikona numba chabangi batu mungana wecha.
labda mamufizi unaeleweka sana, wewe ndio mlevi wa kwanza.
Omwichebo wenda mfizi ni obo obike solamanga.
Labda unaeleweka kwamba wewe ndio mashuhuri kabisa kwa ulozi.
Obo wichibo manga nibo billo chibo mbolo.
Hayo yote haiko maisha.
Mbo bose tabole bolamu.
Kuna maisha mamoja yaliyo na raha ndani ya Yesu.
Olalamu amu angene ali mungano Yesu.
Sasa Petro akanasa hilo,
Petero anabundelela lelyo.
asema twende tubafanye wanafunzi watu yote kuwa wanafunzi
Ni boto yetu kalole batu bose baba kendela.
na tubabatize kwa jina la Baba
Na twachiba chube. Njo twachibu jina la Tata na Mwana na Mtema wa Ma.
na Mwana na Roho Mtakatifu. Ndugu uliye hapo, katika kanisa lako ulibatizwaje?
Mbochole ano. Mwingana lobe lubunga welo chube wabile.
Mchungaji mwenzangu uliye mbele,
Mchube inano le ano.
mhudumu uliye hapo, swali kwangu na wewe, nani mwenye aliagizwa
Mbambio le ano. Ndochibwa olobe na ine. Beni wailola kele chibwa.
kati yangu na wewe?
Ale ine na obu wailola kele chibwa ibeni.
Nani mwenye alipewa komisio?
Beni wailola kele chibwa.
Na nani mwenye angetenda wa kwanza?
Na watelele ichela chawambela bele beni.
Nani mwenye alibatiza wa kwanza?
Wailo nditube alubale wabele beni.
Amen, amen.
Amina.
Sababu kabla ya mimi sijabatiza,
Lombaka mbele ya ine shina tubea.
kulikuwa aliyebatiza mbele yangu.
Ole mtu wabele ili tubea.
Amen, amen.
Amina.
Kabla ya mimi sijaenda mwinjili,
Imango mai shina yana saula msao.
kulikuwa wa kwanza aliyeenda mwinjili mbele yangu.
Ole bangi la kile saula msao mbele yane.
Sasa angalia jinsi sisi wa leo tunafanya
Toshilole tumweta bitro nusuku.
na kile ambacho walifanya walioagiza.
Na ile echile bale wakele mbele.
Fungulia andiko Papa Mathayo 28.
Tangulo la yine hata tata.
Usikie komisio yenye tulipewa na jinsi tunakufa na njaa leo
Omwe lakini chutwa ilo ya Bwana na bitochele ngela nusuku.
tukifundisha yaliyo kinyume na maandiko.
Ike cha bitobesa ikana na bile salango.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo Mathayo 18 na mstari wa 19. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
Ndio Yesu.
mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Hapana, rudilia kwanza.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana ndio yangu, na Roho Mtakatifu.
Ndio Biblia yako ile. Hapana na la Mwana.
Na Mwana na Roho Mtakatifu.
Unasikia? Sasa leo tuna fundisho ambayo imezuka.
Ole maike cho majwa.
Biblia zinasomwa.
Biblia chile masomo.
Asema Yesu aliambia mitume, nendeni ulimwenguni kote
Ni bosa mwichile chakenga ngochini wa muye mesios.
mkahubiri injili kwa kila kiumbe, muwabatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Musa ulele watu bose nsayo. Muwa chube china ya tata na le mwana na le mtema wa ma.
Wewe ndio umesoma. Rudilia tena.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
Komisio yenyewe tuko nayo na mwenyewe aliachiwa wa kwanza, mwenyewe alipewa fungulo yake ni Petro. Haiko mie Pastor James.
Lakini chotole na wana wa ilo wa lufungolo ailo ba Petero.
Akatumwa wende
Ana bwana ni bosoya.
ubatize watu, sababu hakuwezi kuwa Ukristo bila ubatizo.
Ochube ebatu. Lombaka ta ona babu change oshili chubewa.
Mwanzo wa Ukristo ni ubatizo.
Lobale olobo change li chubewa.
Mumwingize kwanza mumaji, aroane yeye wote, hapana kunyunyuzia maji,
Omile maki. Atote wose. Hapana itaya cha maki.
arowane.
Atote.
Sasa ule mtu akisharoana mumubatize kwa jina,
Ojo mtu ana botote mwashi mchube ochina.
pana kwa majina,
Hapana omena.
kwa jina.
Ochina.
Sasa leo kuna wana wa manabii
Lolo suku oshile bana mangangochi.
ambao wanaenda Arusha, Dodoma, Nairobi na mahali pengine pote, na kutuletea matango mwitu na kutuambia kwamba Yesu alilaka kubatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Bale mo ya Arusha, bayi Dodoma, bayi Nairobi na ange atose alya. Na basi chubete matangatanga. Aba chutobela ni Yesu atendile. Basi tutobela ni Yesu ala kile. Tochuwe ojina la tata na mwana na mtema wa ma.
Hiyo andiko mu Biblia kwanza uliipata wapi?
Lelo salangu Biblia walo sacha ole.
Hiyo andiko mu Biblia yako
Lelo salangu njobe Biblia.
ya kwamba tubatize watu kwa jina la Baba
Nibotuchuwe bato jina la tata na mwana na mtema wa ma.
na la Mwana na la Roho Mtakatifu ulilitosha wapi?
Wailo sacha ole.
Amen.
Amen.
Aseme tubatize kwa jina la Baba na Mwana
Nibotuchuwe jina la tata na la mwana
na Roho Mtakatifu.
na la mtema wa ma.
Sasa tukikuuliza leo, ulibatizwa kwa ubatizo gani?
Ngato chito cha ube waluchube obeni.
Labda mchungaji wako alikubeba
Nangu wobe mchube yawe ile.
akakuingiza mumaji akasema na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Ana uile maki atenda nibona uchube ochina tata na mwana mtema wa ma.
Baba yake nani?
Seki ibeni.
Alikubatiza kwa jina la baba yake.
Ayo uchube ochina la seki.
Sababu Yesu alilaga tubatize watu kwa jina la baba yake.
Yesu atendile nibo tuchu ebato ochina la seki.
Hapana baba yangu.
Ah, tali tata.
Sasa mimi nikikubeba na kubatiza kwa jina la Baba,
Nongi na she obe na ochube ochina la tata.
niulize baba gani?
Toso to chine so kibeni.
Sasa wewe ulibatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Owo washiro chube ochina la tata na mwana na mtima wa ma.
Ulibatizwa kwa jina la Baba gani?
Sasa ocho tata uliake china walo chube waiye wabeni.
Sasa Petro na mitume
Petro mchunge na ndumo.
baada ya kusikia hilo somo la Yesu,
Anumani ngwa mama ike chuma Yesu.
balikala chini, bakaanza kuwaza, huyu mzee kila fasi anasema baba,
Bali anase bananji ilenganya. Mango moso unumtosha mutenda tata.
kila fasi anasema baba.
Mango moso mutenda tata.
Sasa kama ananituma nibatize kwa jina la Baba,
Ngatuma ile ni uchube au jina la tata.
mie Petro baba yangu ni Yonas.
Ni ne Petro tata ai muchuma Yonas.
Sasa mie nikienda kubatiza kwa jina la baba yangu,
Ni ngene uchube mtu jina la tata.
nitakuwa nimebatiza kwa jina la Jonas.
Ibe na chube ojo mtu jina la tata Yonas.
Nikaleta maswali kwa wanafunzi.
Bena hocha ngochi wachile manga manga mbaikecha.
Kenye kinaingiza njaa katika ulimwengu wa kidini leo
Iya ushanja wala mbeze ya watu wa mwana mbono suku.
ni kufundisha watoto ya Mungu fundisho ambayo ni mapokeo ya wanadamu.
Lele ikecha batu ba mwana ombe mitetekele ya matu obalanga nsenge.
Baada ya wahubiri kwenda Kenya kwenye teolojia,
Anumana batu yosoma ule Kenya teologia.
wengine kwenda Nairobi, wengine kwenda Arusha, kenye balitufungia na kuleta
Bange ya Nairobi, bange ya Arusha. Obere toka ngela nitushisha.
haikuwa neno, ilikuwa matango mwitu.
Talebele ikambo. Mabele matangatanga.
Na wakati walileta matango mwitu, hiyo matango mwitu ilileta mauti, madhehebu yakafa, madhehebu yakaanguka, watu wakajivuruga ovyo, wakaenda ovyo, neno la Mungu likapotea madhehebu.
Nango mabele lusha matangatanga. Matangatanga mana lusha luwe. Bato bana wa mamunga na monga. Monga jana kwela. Bato bana ya mibwebwe. Bato bana ya mibwebwe. Ikambula mwana mbele chimela munga na monga.
Hata kama ungeweza kufika ndani ulihubiri la halisi, watakufukuza.
Oh, wana imana ni boke chimela bena na bena bena ba uchombe.
Sasa ndugu yangu, kuna nabii,
Sasa eno chanda ole ngango chimbocha.
kuna mtu mwenye amekuja kutuondosha katika itikadi za madhehebu,
Ole mtu wailwa. Itoseke mitatekele ya monga.
kutuondosha katika imani za kimadhehebu,
Itoseke mitatekele ya monga.
kutuingiza katika imani ya Yesu.
Itwinge cha lobo maike chuma Yesu.
Acha niende haraka.
Lani lobilo.
Nataka niwaonyeshe tu watu wa Fizi kuhusu ubatizo, sababu ndio mwanzo wa Ukristo wako.
Na onda niloche bamene Fizi nibo oba lutube lombaki lubale olwa bukele chitu.
Jinsi njaa imeingia katika ulimwengu wa kidini na jinsi tunafundisha yaliyo mapokeo ya wanadamu.
Niloche yaingela njala mungana ese yabachangi na bitolo mwikeche mitatekele yabalanga nsenge.
Maana katika ulimwengu wa kidini leo tunafundisha kwamba kila muamini aje na tumubatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Lombaka mmese yabachangi olosuku nibo wa umose yatu na tumchuwe mchina ya tatana mwana na mtema wamma.
Na kuna wengi katika Fizi wanabatizwa kwa hayo majina matatu.
Na ole bale manga mungana ino sengele wa mukeche bamu ba chube mmomena masato.
Lakini hata kama ningekuuliza swali la haraka, ningekuuliza kababa ni jina,
Nawe tata ulobelo eyo tata likiba china.
Kamwana ni jina, Karoho ni jina.
Eyo mwana likiba china. Eyo mtema likiba china.
Kama ningesimama hapa niite baba, nani angeniitika?
Nga naima nitelembela mwa tata beno na kyaola.
Lakini kwa sababu ni mapokeo,
Lomba kale mitatakele ya bato.
watu wanashikilia hiyo imani na kusema kwamba wako waamini.
Batu babundelela bobo wacha. Na batende bene bene bale bawacha.
Lakini nataka nikuambie leo ya kwamba angalia vizuri jinsi unavyoishi ndani ya kanisa ulilo nalo.
Shieta na obola lusuku. Olole byangeni bile munyata lobonga lolemo.
Sababu leo tuna makanisa ambayo yanafunza kwamba wanafunza neno,
Ole batu bali mwikeche no mwikeche ikambo.
kumbe wanafundisha mapokeo ya kibinadamu.
Shieta bale mikatekele balanga nsenge bali mwikecha.
Na ndio maana Mungu amekutembelea leo uondoke katika ulimwengu wa kimadhehebu,
Ya tuba mwele omba unyatela. Omma twe mungana esi amunga.
sababu Mungu atahukumu dhehebu,
Lumbaka mwana wambo alacho munga manja.
maana wanafundisha yaliyo mausia ya wanadamu.
Lumbaka bali mwikecha mitatekelela ngansenge.
Uache buzinzi bwako, uache uozi ambao uko nao, uache mambo ya giza yenye unapitia, na uje kwa Yesu, umpokee huyu Yesu ili kwamba akubadilishe, ili kwamba akugeuze.
Ele abo abwecha. Le abo tebole nabo. Ole bitu bya ole byole nabyo. Oche ole Yesu. Oche anyono Yesu. E akalole obe. E akalole obe.
Sasa sikia,
Sheta tekelela.
acha niruke haraka.
Ani kolo ichichi.
Baadaye Yesu alipowaambia
Anuma Yesu yailo babwela.
katika Luka 24,
Luka bajo mama bina binachi.
Yesu tena akawaambia, niliwaambia kwamba mwende mubatize kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu,
Yesu. Nibona wabuchili muchube uchina tatana mwana mtema umma.
lakini mungoje kwanza, msiwahi kwenda, sababu ningali na nyie.
Ashie tamulekelele. Tamusa yo yalo belo. Lumbaka ni ele nenu.
Mungoje mie niondoke, mungoje hapa Roho ashuke.
Mulekelele ine niye. Mulekelele anu. Mtema uche.
Sasa huyo Roho atawafunulia yote na mengine yenyewe mimi sikuwaambia,
Ocho alo ocho mtema. Ashiba kubulele byose. Na bingi binasailo londobola.
yote atawaambia.
Byose omubwela.
Sasa huyo Roho akishuka ndio muingie mkazi.
Ocho mtema nocha. Mwashibale emiambo.
Mwenzangu, unafundisha nini watu ya Mungu katika kanisa ambao umepewa na Mungu?
Muli makani.
Sababu tumepewa makanisa tuyachunge, watu sio wetu,
Twailo bamonga tuikeche shita batutabale betu.
watu ni wa Mungu.
Bantu bale bamune ombe.
Na Mungu leo anatafuta watu wake kutoka katika ulimwengu wa kidini.
Namune ombe mulondaki batu matwe mungana isi amunga.
Maana watu wanashika dini sana kuliko kumshika Kristo.
Lumbaka batu babundelela munga yetibunda mune ombe.
Hauwezi kunitoa kwa hii imani, hauwezi kunitoa kwa hii imani.
Ndio shina matole no kuno bukwacha. Tuna sakino uno bukwacha.
Sasa Yuda alituandikia hivi, asema tuishindanie imani moja tu
Yuda ni wa usangila bino. Ni batu banene bukwacha bomo inose.
ambayo ilikabidhiwa watakatifu mara moja.
Twailo maso wa amo.
Sasa leo kumekuwa maimani maelfu.
Elo no suku mabukwacha mashine milele.
Methodist na CEPAC wana na imani moja,
Methodist na sepake tabaina bukwacha bomo.
huyu na huyu ana na imani moja, huyu na huyu ana na imani moja.
Ono na ono tabaina bukwacha bomo. Ono na ono tabaina bukwacha bomo.
Lakini angalia ujanja wa shetani, wamefanya umoja wa makanisa.
Boso obe shetani basheta ya munga.
Na Biblia inakwambia watu wawili hawawezi kutembea katika njia moja hali hawapatani.
Na Biblia ni batu babele tabana nyeta lomba na tabaunganwa.
Mie naamini kunywa kidogo usilewe.
Ile wacha ni boni ni soli chichi.
Wewe unaamini usiguse hata vere ya pombe.
Ono na oina wacha ni boto umate atela oli.
Huyu anaamini kwamba wake wawili anaweza kuoa.
Ono wacha ni babele mta konde bachi babele.
Ule anaamini kwamba Mungu hawezi kuruhusu mtu aoe wake wawili.
Ono wacha ni bomone mbetala wacha mta konde babele.
Lakini ujanja wa shetani ukaja sema tuwe umoja.
Boso ba shetani boto emo.
Tufanye umoja wa makanisa.
Boso emo ya munga.
Wewe mwenyewe unaamini wake wawili, mimi ambaye siamini wake wawili, wewe ambaye unaamini kunywa pombe, na wewe ambaye uamini kunywa pombe, na wewe mwenyewe unaamini kile.
Obo wacha bachi babele. Inosa wacha bachi babele. Obo wacha maonde. Obo ema maonde. Obo wacha eyo.
Wote tukue tuwe kila pamoja.
Betu bose tosambane tosambe tobe emo.
Utakuwa umoja wa jinsi gani?
Obe sambo ya mchinga beni.
Siku moja mitume wakaona Yesu anawauzi.
Lomo lusuku. Bale bakendera na mwana mwale omba bachila kanya.
Eh Bwana, alituambia tubatize kwa jina la Baba.
Nibo neto. Nibo batubona nutu ochina la tata.
Anatuambia yeye na Baba tu mmoja.
Nibo ewe na seki bale emo.
Anatuambia anaenda mbinguni kutuandalia makao.
Nibo ya mukolo autongela machi e.
Anatuambia anaenda kutuandalia kwa Baba yake.
Ayo tongela machi e kwa seki.
Tena anatuambia atakaporudi atatukaribisha kwake.
Nibo mangu mashike oto shikanyinya makinumba.
Hatujaelewa.
Tatolo mu tatoli mungelela sawa.
Mhudumu mwenzangu, unapenda ukamate kitu moja.
Omnane mikecha obundele emo etu.
Nasema nataka niache na naonyesha asubuhi ya leo mwanzo wa Ukristo kwamba ni ubatizo katika maji mengi.
Na ondani la chelo bale olobo changi leli chube omungana makibale manga.
Na wakati.
Wa makosa.
Mtana mungena kwizingi walo chubo abyabo byasona na bwe butangi bwose tabuchiwe bwange.
Dada yangu uliye hapa mbele za Mungu unayenisikiliza,
Nano yane atolane
ondoa mawazo kwamba mie hii kanisa yetu ama wanataongea tofauti na kanisa yetu.
Ole malenga mitenda bibana bashimutenda bisigo tenda beto ba ambi.
Hapa tutaki kuonyesha mambo ya kanisa ya mtu.
Tatonda toloche makambo mabulunga
Tunataka kuonyesha kile maandiko inasema.
Tosa olele atenda salango.
Kwa sababu utaenda mbinguni kulingana kile maandiko inasema.
Embako ya mukulu tangana na salango bichatenda.
Petro anapewa komisio.
Petelo aebwa kelecho.
Wende ubatize watu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ochube abantu mchina la Tata, Mwana, Mtima Wamma.
Hapana la Baba na la Mwana na la Roho.
Hapana china la Tata na la Mwana na la Mtima Wamma.
Bakaona hapana. Tunapaswa kumuuliza huyu bwana maswali.
Ni tutontochi.
Sababu hatupashi kwenda kubatiza tu.
Tatuna yanosi tuyochube ainosi.
Lakini anatuambia tungojee kwanza.
Atenda kutulekelele.
Roho akuye.
Mtima uchwe.
Lakini acha kwanza tumuulize.
Ele atutangu mtochi.
Tufungulie Yohana 14.
Tukangulile Yohana 14.
Utuambie pale tuone kama tunaweza malizia pale.
Msifadhaike mioyoni mwenu.
Sasa sikiliza.
Tekenena.
Nataka nikwambie hivi.
Nao ndani ubole bino.
Aliyepewa komisio ni Petro.
Walio lakele chibo abele Petelo.
Nataka kuacha na kuonyesha jinsi Petro alilagwa na jinsi Petro alibatiza.
Na undani olwa chibelo la kwa Petelo na byalo chube a Petelo.
Sababu Petro ndio alipewa ufunguo.
Nombaka iwe liwa lufungulo.
Akaambiwa kwamba utakachokifunga duniani.
Ana bwana yoshikange ano ase.
Pastor James hakukua.
Ine James shabele o.
Pastor Asumani hakukua.
Pastor Asumani tabele o.
Pastor Jile hakukua.
Pastor Jile tabele o.
Pastor Kimanuka hakukua.
Kimanuka lake tabele o.
Pastor Petro
Mjumbe i Petelo.
ndio alikuwa anasema naye.
Iyo mama mutende nake.
Na yeye ndio alibatiza wa kwanza.
Na iwe ilo bale ichubea.
Yeye ndio alifungua dini ya Ukristo.
Iwe ilo bale ana lubonga lwa Ukristo.
Akabatiza si watu 3,000 kwa siku moja.
Anachube abantu milele 3,000 lusuku lomo.
Sasa unaanzaje wewe kubatiza tofauti na Petro?
Sasa bwashirwa ngichubea yasaikana na Petero bine.
Kwa sababu ulienda kwa Gamalieli.
Kwa sababu wakelo Gamalieli.
Gamalieli akakufundisha tofauti na aliyofundisha Yesu.
Gamalieli ana wikeja tofauti na aliyofundisha Yesu.
Ukashika ya Gamalieli.
Wana bunda na Gamalieli.
Ukaacha ya bwana harusi.
Wana le abya mwenetu.
Ambaye yeye ndiye bwana wa kanisa.
Huyu mwenetu wa kanisa.
Siku moja tena Yesu bakaingia murenyo.
Longe lusuku Yesu banangela makejo.
Akapanda mimbarani.
Anaela washimbe.
Msifadhaike mioyoni mwenu.
Anda ni bota mutu kume mitema.
Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Najua kwamba mwishaamini Mungu. Najua kwamba watu wa Fizi mwishaamini Mungu.
Niki ni mwa ocha mwana ombe.
Sasa nawaambia hivi.
Na mubwela bino lungi.
Mwishaamini Mungu.
Mwabo ocha mwana ombe.
Uniamini na
Mukwache na ine.
Mitume wakafungula masikio.
Bana kobola matu. Tekene, tekene.
Si alituambia kwamba tubatize kwa jina la Baba
Talo alo tobwete tube ochina la Tata na Mwana Na Ntima Wamma.
na Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa unasikia mimi nasema?
Ngele babungi byatenda.
Tulishamwamini Mungu, Tumwamini sasa na yeye.
Twamukwacha mwana ombe. Na tukwache na ewe.
Kuna maneno, ngoja.
Ali makambo tu, tekene.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi.
Nyumba mwa Tata muli machi emanga.
Kama sivyo ningaliwaambia.
Asema mnyumba ya Baba mna makao mengi.
Nyumba mwa Tata muli machi emanga.
Na kama ingekuwa ningewaambia.
Nange bina bele bingi nailo babwela.
Maana naenda kuandalia mahali.
Nyumba ya Baba yake.
Nyumba mwa Seki.
Mna makao mengi.
Muli machi emanga.
Sasa mimi namalizia. Anaenda kutuandalia mahali.
Ayo tongela machi e.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena na kuwakaribishe kwangu.
Andrea akastuka.
Amen.
Amen.
Yeye anatuambia mnyumba ya Baba yake muko makao mengi.
Nibo nyumba mwa Seki muli machi emale manga.
Anatuambia tubatize kwa jina la Baba.
Nibo tutube ochina la Seki.
Ni sawa. Lakini anamalizia tena, anaenda kutuandalia makao na akikuya atatukaribisha tena kwake.
Nibo tongela machi e. Na longe anashishwa ashitoe emwake.
Yesu, asante. Kama Mnaelewa?
Mwaungelelwa.
Nyumba ya baba yake ndio mko nakaa.
Nyumba mwaseki mule machi.
Kwa baba yake ni kwake.
Kwaseki iwake.
Sasa atakuja kutukamata atupeleke kwake.
Lubazo toto enda achitwe wake.
Sunaona ni confusion.
Twachinga nyinyo.
Niliwaambia 3h30 tuko naye.
Na tomuche vile. Mya isatu na bibangi tuli naki.
Tunatembea naye.
Tomunyata naki.
Niliwaambia hapa utaenda kuona kule mbele, lakini tungoe kwanza.
Nangujile. Ano. Tumonana o mbele. Tulekelele.
Nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo.
Asema nitakuya niwakaribishe kwangu, ili kwenye mie niko na nyie mkue kwenye niko.
No.
Hapana kwa baba, kwenye mie niko.
No mwenda na mushike nyinyi kwane anishibe iya mushibe na benu bange.
Nami niendako mwaijua njia.
Haleluya.
Amen.
Ulibatizwa kwa ubatizo gani katika Ukristo wako dada wa Fizi?
Wailo chube walo chube ebeni mngana mwebo changi.
Wewe mwenyewe si amini mwenyewe uko hapa.
Oboshina kwa chole ano.
Hatungependa tutoke hapa bila kukubatiza.
Ndatula ondelela tumeno tata uchubea.
Wewe mwenyewe ulibatizwa tofauti na wenyewe tutasoma hapa.
Wailo chube wabesaikana na bilo tomusomano.
Hapa kutanikoni kwenyewe huko.
Hano echi.
Usiondoke hapa.
Tume hano.
Umkabidhi Yesu maisha yako.
Ukabela Yesu obalamo.
Wewe mlevi mwenyewe uko pale.
Obe mtochole yao.
Wewe msharati mwenyewe uko pale.
Obe mbechale yao.
Wewe wa kuvunja nyumba ya watu.
Obe mkono matumba mangi bato.
Wewe dada mwenyewe utosheki na bwana yako.
Obe yale ato shiko satana mulume.
Wewe mpiga chang'aa.
Obe mtai wanyanga.
Usitoke hapo mchana wa leo.
Tume meno songo.
Umpatie Yesu maisha yako.
Kabela Yesu obalamo.
Anasema atatukaribisha kwake.
Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujue.
Rudi bila kidogo.
Nami niendako mwaijua njia.
Asema kwenye naenda mie mwajua njia.
Ndi benu mukelele ngela.
Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujue tuendako, nasi tujuaje njia?
Nataka niache naonyesha ubatizo wa Kikristo.
Na ondanila kishi.
Na jinsi watu wanakufa na njaa leo.
Ichube walekele shitu na bato bashikwa na ngela bile.
Jinsi gani mauti inaingia mchungu.
Bile helu ulwengela meso.
Watu wanakula kama wanakula bugali ya mzuri, chakula cha mzuri, kumbe wanakula sumu.
Batu bale mwiso peche, bale mwiso peche, bilwa byangene, shieta bale mu ulyalu.
Banaenda Kenya, banaleta sema tunaleta chakula,
Ba Kenya, nibo balushe aolya.
kumbe banaleta lufu.
Eshieta balusha luu.
Na watu wanakuwa mu makanisa kwamba tuko na neno, kumbe wako na lufu
Batu bashimu monga ni bwana ikambo shieta baina luu.
bila kutambua.
Oshilimanya.
Tomaso akamuuliza, Petro, utimo tu tule na kitu ulikuwa wa kwanza. Si wewe ndio ulitoa wa kwanza wewe.
Petero, obiwaile buchibo olubale.
Unasikia sasa?
Unga ungelelwa.
Bwana,
Mweneto.
siye uendako si hatujui.
Mweneto kuli mu yabechuta twiki.
Lakini unatuambia twaijua njia.
Nibo bechu twiki ngela.
Tutaijuaje?
Tumanye kingela bile.
Na kwenye unaenda si hatujui.
Na ole mo oya bechuta twike.
Tuambie kwanza sawa.
Tobwele bo eboi.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Yesu akajibu hivi. Amen.
Amena.
Amen.
Amena.
Yesu akamwambia hivi, mimi ndo njia na kweli na uzima.
Yesu nabula nibo. Ine ingela. Na bene bene. Na bolamu.
Haleluya.
Amen.
Kimbangu akakuya akakwambia mimi ndo nabii wa kweli.
Embango ajuni ningango chia bene bene.
Chunguza unabii wake.
Olo wale bya bakibunga ngochi.
Waisraeli wakakuya akasema mimi ndo nabii wa kweli.
Wese aje atende. Iningango chia bene bene.
Chunguza unabii wake.
Chite echa bakibunga ngochi.
Haleluya.
Amen.
Mimi ndo njia, mimi ndo kweli na mimi ndo uzima.
Ine ingela ya bene bene na bolamu.
Yaani uzima sio kanisa.
Bolamu talole lobonga.
Uzima ni Yesu.
Bolamu ale Yesu.
Na njia ni Yesu.
Nangela ale Yesu.
Na kweli ni Yesu.
Na bene bene ale Yesu.
Hautaenda mbinguni usimkanyage kwanza Yesu.
Obetele matela Yesu washiye mwikolo.
Sasa unapenda kuingia kwa njia za vichochoroni,
Obo omoyo ngela cha bambala.
na mbinguni hakukuwaki njia ya mkato.
Namnikolo ta ukiwa ngela ibambala.
Mtu hawezi fika kwa Baba ila kwa njia yake.
Mtu tana ule waseki yoshiriatane na ungira yake.
Unasikia?
Maungwa.
Mie ndo Andrea anaambia wenzake, mimi napenda muunganishe maandiko.
Andira kubula banaki.
Hapo nyuma kidogo tu alituambia mimi na Baba tu mmoja.
Awanu michichi. Ailo tenda ehuna seki ale humo.
Leo hii anatuambia kwamba mtu hatafika kwa baba yake ila kwa njia yake.
Lulu siku nibo mtutana ule seki ushiriatane na uhale.
Unaona lijebre?
Umumona byo vitu bya chingana.
Unaona kwa sio?
Wamona bya chingana.
Ngo atasema.
Lekela ule ndubuli.
Kama mngenijua mimi, mngemjua na Baba.
Oh. Amen.
Amen.
Tangu sasa mnamjua tena mmemuona.
Pole pole baba. Pole. Siende haraka.
Amen.
Pole pole. Haleluya.
Amen.
Tunatafuta jina.
Tomulonda China.
Mwende muwabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Au nom de Jésus, au nom du Père.
Mbato mulonda China muyo batubea ochina lya tata na mwana na mtima wa ma ochina lya tata.
Wafaransa wanasema au nom.
Ochina.
Hapana kwa majina. Au nom.
Ta olo mena ochina.
Na mwenye alipewa komisio no Petro.
Wailo bwanlaki abele Petelo.
Sasa Petro anaingia na wenzake mpaka watu wanaelewa ule baba ni nani, sababu amewaambia baba, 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 baba.
Petelo. Ashi anona banaki ni bwashi katolo ndubulila amutenda tenda tata tata tata.
Rudilia sasa pa.
Oto elaloke ya.
Jibu sasa benye Yesu alijibu.
Oshilole bailo kya ora.
Kama mngenijua mimi, mngemjua na Baba.
Unauliza ni kuonyeshe baba. Au njia wenye kunaenda mjui.
Omutenda ni muloche tata nangele ni mu yatamwike.
Kama mungemjua baba.
Nge munailo manya tata.
Kama mungemjua baba, mungenijua na mimi.
Nge munamanyile tata. Munamanyile na ine.
Kama mungemjua baba, mungenijua na mimi.
Nge munamanyile tata. Munailo manya na ine.
Tangu sasa mnamjua tena mmemuona.
Nshimotaka nisome mebembe.
Eleo.
Some bembe. Some bembe. Kuswali lenyewe.
Karibu. Asante Yesu wetu. Mungu we. Amen, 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 amen. Sawa, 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 sawa.
Wewe usianze kumwanzo. Uko verse ya ngapi? Swali lenyewe tu.
Luka mvesi ya 7.
Swali ya Tomaso tu.
Anza kuta.
Anza tano.
Tomaso ambwechile. Amwami. Abetu tatwike ole mo oya. Ina itwa manyae ekyo ngela bile.
Amina. Tomaso akamuuliza, Bwana, kwenye unaenda tujui, tutajuaje njia?
6.
Sisi. Yesu anamcha ola.
Yesu akajibu,
Ine ingela na bene bene na bolamu. Tale mtu onaye wa tata oshionile.
Hakuna mtu awezaye kwenda kwa Baba, sababu tunatayarisha maisha ya watu na mioyo ya watu ili kwamba siku moja ionane na nani? Na Mungu na Baba. Sasa njia ya kuonana na Baba, Yesu akasema, mie ndo njia na mie ndo kweli. Kanisa yangu haiko njia. Kanisa yako ndugu haiko njia. Wala Methodiste, Baptiste, CEPAC na kadhalika sio njia.
Lwane lubonga tele ngela.
Wala hii kanisa yangu mie haiko njia.
Na lono lubonga lwanine tele ngela.
Njia ni Yesu.
Ngela ale Yesu.
Kweli ni Yesu.
Bene bene ale Yesu.
Na uzima ni Yesu.
Na bolamu ale Yesu.
Sasa kama kanisa yako inakufundisha tofauti na Yesu wa maandiko,
Nangelo lubonga lumwiketa byasalo la mantebino.
yaani kanisa lako silo la kweli.
Byalo ndobola ni ola wa lunga talula bene bene.
Yaani wanafundisha yaliyo mapokeo ya wanadamu.
Bondo bolelo ndo mwiketa mitatekele balenga nsenge.
Na hiyo ndiyo njaa ambayo inazuru makanisa leo.
Na yeso ingala yake munga lusuku.
Ulimwengu wa leo umekufa na njaa ya kutokufundisha neno.
Esi ano suku ya baambia wa mbako njala
Wameacha neno jinsi lilivyo, wakaanza kufundisha jinsi askofu amesema,
Bashika ikambo iti bilele. Bajikecha baikija byatenda bunsoshi.
Baba Mtakatifu alisema hivi,
Tata wahala atenda bino.
huyu alifanya hivi, na huyu askofu fulani alisema hivi.
Ono achile bino. Askofu fulani atendile bino.
Tunapaswa kuomba sala ya kuombea wafu.
Tulete maikecho miono na
Unaona, Bikira mama wa Yesu anapaswa kutuombea.
Na Bikira nyekiwa Yesu ate onene.
Lakini uliza hayo yote katika maandiko iko wapi?
Tocha byo byose nsalango bya
Iko wapi?
Utaenda kuvikuta haviko.
Hakuna Mungu. Mafundisho ya bongo.
Njaa ambayo inaua watu.
Njala ya kabato.
Watu wamepagaliwa na mafundisho ya uongo.
Batu babunda na maikecho mabope.
Na wamefanya nafsi za mingi za Mungu zikufe mu njaa.
Na babunda mitema ya batu ba
Sasa leo Fizi kumefika nabii.
Lono suku Fizi waulanga ngochi.
Wakuja kukuondoa mu zambi.
Wicho usacha mungana bobe.
Wakuja kukuondoa katika mafundisho ya bongo.
Iume obe maikecho mabope.
Wakuja kukuondoa katika itikadi za kimadhehebu.
Yosacha mitetekelo ya munga.
Wakuja kukuondoa katika sheria za wanadamu.
Yosacha mwingana mi aya batu.
Ili akuache mu neno la Mungu.
Le bino tabikiba mwikambo la mwana ombe.
Twende. Tunatafuta jina la Baba ni nani? Ili tuache tunabatiza watu wa Fizi mu lile jina, maana ndio mwanzo wa Ukristo.
Nga munamanyinya ine, ibe munamanyinya na Tata.
Yesu ndiye akamwambia hivi, mungenijua mie, mungenijua mie, mungemjua na Baba. Mungenijua mie, mungemjua na Baba. Akamalizia
Na bino mwiche ewe, nalonge mwamona.
Haleluya.
Amena.
Na bino.
Na sasa.
Bino kulia.
Na hivi tuko hapa. Sasa hivi hivi.
Mwamanya.
Munamjua.
Na mwamona.
Na mumemwona.
Umemwona bino?
Uko naona nani wewe?
Yesu, asante.
Tunamjua.
Twamanya.
Tunamjua.
Twamanya.
Na tunamuona.
Na twamona.
Hata mwingine akasema siariziki.
Ine shina bokelela. Filipo ashimbwela.
Filipo ndiye akaanza.
Tocha, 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 tocha.
Kuko mafundisho.
Tocha, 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 maikecho.
Akamuuliza.
Filipo ashimbwela, Mwami wane, wachelela utulangishe soke, na twakebelele.
Amena. Ebe.
Amena.
Filipo iko mu onction. Kila siku kutuambia Baba. Kila siku kutuambia Baba. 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 Tubatizwe kwa jina la Baba. Anaenda kwa Baba. Munamuona Baba. Bwana, Bwana. Tuonyeshe Baba na yatutosha. Kasomee Waswahili pale tu.
Filipo akamwambia, Bwana, utuoneshe Baba, yatutosha.
Bwana, hatutasema vya mingi. Sababu ushatuchosha na Baba, Baba.
Ndio.
Na sisi tuko na pointi moja yenye tunaanza nayo. Kule kumwanzo kule, ulituambia hivi wewe Yesu, tubatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho. La Baba.
Jina la Tata.
Sasa akasema hivi.
Yesu
Nakwambia hivi. Eh, Bwana. Hapa hutatoka.
Ano kushima to.
Petro kaa kule dirisha.
Yana.
Wewe kaa kumlango.
No mungi ana.
Andrea kaa nyuma.
Nungi ana onuma.
Bwana, tunakuheshimia.
Mweneto.
Tunakujua uko Bwana.
Tujua mweneto.
Lakini humu mu salle yetu Leo tufundishe sawa sawa.
Lono suku tosholana. Otunkichi byangene.
Mimi nataka kuuliza hivi.
Nataka tocha bino.
Utuonyeshe tu Baba.
Utuloche Tata.
Sababu chatuambia hivi. Hivi, mnamjua na mnamuona.
Wabotobola nibo twamona na twamanya.
Hivi.
Bino.
Sasa tunaangalia kushoto.
Twaieba eba.
Tunaangalia kulia.
Twaieba eba.
Tunakuona tu wewe.
Tunato bino ose.
Na wewe unatuambia hivi. Yote yenye unafanya, unafanya kwa ajili ya baba yako.
Omutanda somo eta ni wale so kinose.
Tena leo unasema tunamuona.
Wagenda lusuku ngi twamona.
Mimi nakwambia hivi hapa hapa.
Ini matenda hano hano. Hano hano.
Tuonyeshe Baba.
Otula chisoki.
Tosha.
Yote byatwakebelele.
Na ukituonyesha tutauliza ingine swali.
Akaangalia.
Yesu analola.
Akawaza kwamba ni equation kwa Yesu. Yesu akaangalia
Bana linganyuma chinga nyinya analola.
hapa watoto.
Bado wana.
Tujibu Yesu.
Yesu amtaotile Afilipo Nilemu tunge nenu chino suku chose.
Filipo. Amen, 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 amen. Amen, amen.
Yesu amtaotile Afilipo nilemu tunge nenu chino suku chose na mte hobe kikine.
Hata kwanza Waswahili wasikie. Sikia jibu ya Yesu.
Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo?
Swali ilikuwa hivi.
Ndochibwa
Ulituambia tubatize kwa jina la Baba.
watumishi tuchibwa jina la Tata.
Ulituambia unaenda mbinguni kutuandalia makao kwa Baba.
Niwoto ngina machi ewa Tata.
Unatuambia huwezi kufanya kitu isipokuwa Baba kuonyeshe.
Woto la eta emo usala ngichibwa na Tata.
Unatuambia wewe na Baba mko mmoja.
Obe na Tata mule emo.
Tena unatuambia wewe ndio njia ya kwenda kwa Baba.
Nibobe ingira ya wa Tata.
Tuonyeshe Baba ya kutosha.
Ushitolo chiso kibicho twakebelele.
Sasa Yesu akawajibu hivi.
Yesu ashika ulabini.
Filipo, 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 Hizi siku hii miaka 3 na nusu
Filipo. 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 Eno mya esatu ne bantu.
niko naenda na wewe Galilaya,
Na ino be Galilaya.
Tunashuka Bethlehemu,
Twa ele Betlehemu.
Tunapanda tunaenda Yerusalemu, Tunashuka tunaenda tena mpaka kule Ainoni,
Twa ele Yerusalemu. Twa oyongo.
Tunaenda kule.
Twa yo.
Hii miaka yote
Eno mya tole umutu muchimba nenu.
nyie Mpaka hivi hauyanijua.
Iyo nenu kangati na manyina Filipo.
Amen, amen. Mpaka hivi, mpaka hivi
Mangu.
hauyanijua Filipo.
Manyine Filipo.
Petro iko pale komanda.
Petro alamu. Mtoshi.
Tubatize kwa jina la Baba.
Utube ochina la Tata.
Tuonyeshe Baba ya kutosha.
Tolo chitata bya toke belele.
Hii masiku yote niko na nyie, hamunijui.
Chino suku chose nile nenu. Tamule mumanya ine.
Hii siku zote niko na nyie,
Chino suku chose nile nenu.
niko na nyie, hamunijui.
Nile nenu. Nde tamwikine.
Tena najionyesha. Uliona? Hizi siku zote niko na nyie,
Chino suku chose nile nenu.
Hamunijui.
Nde tamwikine.
Kwa matamshi mengine Yesu aliwaambia hivi, hii masiku yote yenyewe niko na nyie, hivyo myatambua kama mie ndo Baba.
Hizi siku zote
Amen. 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 Amen.
Amen, amen. Sasa wewe mchungaji uliye hapa, ulianzaje kwenda kubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu? Na Petro alitambua kwamba jina la Baba ni Yesu.
Wake utuwa vile nchina Tata na Mwana Mtima na Petro na maini china la Tata ito Yesu.
Na pale ndo tutamalizia na hilo andiko.
Na hawe atochi
Tuone jinsi Petro alibatiza na jinsi wewe ulibatizwa na jinsi wewe mhubiri unabatiza.
Tolo lile utuwe Petro. Na utuwe ile no bonge. Na bimo tuwe obongi mwikecha.
Malizia. Soma Kiswahili sasa.
Yesu asante.
Malizia pale.
Yohane sura.
Tuko pale tu. Malizia.
Mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo?
Nilikuwa siku hizi zote na nyie na usinijue Filipo?
Aliyeniona mimi amemwona Baba.
Aliyeniona mimi deja amemuona Baba.
Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba?
Sasa unasema aje tena?
Utuonyeshe.
Saa zetu zimekwenda.
Amen.
Unasemaje kwamba nikuonyeshe Baba? Aliyeniona mie amemuona Baba.
Unasemaje nikuonyeshe Baba?
Amen.
Tutaendelea na hiyo andiko baadaye. Tumalizie sasa jinsi alivyobatiza. Tuishie pale.
Ubatizo wa
Sababu mwenyewe alilagwa ni Petro. Haiko mie, haiko wewe, haiko mhudumu fulani.
Ubatizo wa Mungu.
Mwenyewe alilagwa ni Petro.
Walula kwa ichube abele Petero tabelongi mami.
Na ndio maana waliuliza maswali yote
Yalutuma balutotendo chibwa chose.
ili kwamba wapate ufafanuzi vizuri
Lombaka bamanye byangene.
na waende kufanya kazi yenye kukamilika.
Na basho eta miambo ya chelela.
Petro sura ya pili. Samahani. Matendo ya Mitume sura ya pili. Tuanzie tu mstari wa 60 na wa 36.
Asante Mungu.
Basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo.
Haleluya. Petro wako mkungoja, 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 siku moja upepo ukavuma kama upepo uendao kasi.
Mangu mabele ba Petero bamulekelela mulekelela inyaka enato ele lubero.
Wote wakajazwa na Roho.
Bosi balekewa na mtima.
Walipojazwa na Roho wakaanza poromoka kushuka chini,
Mangu mabele na mtima. Bana nji o anayela bana o.
na injili ikaanza.
Na maike chumana bale.
Hapa ndio mwanzo wa kufanya waamini wa kwanza.
Hao iya ilo bale abakwacha bambele.
Hivi sasa tunataka fanya waamini wa kwanza.
Toso eta babache bambele.
Dada mwenyewe yabatizwa, na wewe wenyewe ulibatizwa mu jina la Baba na Mwana na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Oboshina oshina chubewa. Nonge chibewa nchina tata na mwana na mtima wama.
Wewe ndugu mwenyewe yamwajua Yesu.
Amen.
Oboshina menya Yesu.
Sikiliza vizuri.
Tekana na byangene.
Usikubali shetani akudanganye uweke mwenye dhambi.
Tokwakila mawinga na bobe.
Amen.
Wewe fie mwenyewe unanisikia.
Obe omotekana na ine.
Amen.
Usikubali kudanganywa na bugarso wa Fizi,
Otuwachi chimela na bombaka bafizi.
Amen.
sababu ukose mbingu.
Amen.
Lobako osembi mikoro.
Sikiliza.
Tekanena.
Wewe mama, wewe weke mwenyewe uko hapo.
Obe ma wa kanisa leano.
Mwenyewe unafundisha kwamba Mungu anakuruhusu uwe mhubiri mkanisa.
Obe umekibanya wene ombatenda
Amen.
Wewe mama wa jimbo mwenyewe unanisikia.
umikecha. Obe ma wa jimbo leano mungu
Amen.
Mwenyewe unahubiri watu wasema wamama ni jeshi kubwa.
tekana na ine.
Amen.
Omikecha batu ni mama ele.
Ukifundisha watu tofauti na neno.
Ikecha batu bya satendikambo.
Sikiliza maandiko.
Amen.
Tekanena makambo.
Nakwambia leo acha kumama wewe weke.
Na wale ni bole ebo mama wa mama jimbo.
Amen.
Nakwambia uache kumama wa jimbo.
Ole mama wa jimbo.
Amen.
Bwana, maana unakupoteza.
Lombaka bya chiminya obe.
Mungu hayakubali hivi.
Mwana mbatala wachana na bibi.
Petro baada ya kujazwa na Roho, Roho akamfundisha vyote akashuka.
Petero kelo na mtema wa maike chibo ya mtima ao aikecha.
Akahubiri. Akahubiri.
Aikecha.
Akahubiri.
Aikecha.
Dakika 30 watu wote wakajazwa, wakasema hapana, hili ni jambo la special.
Amen.
Bato bose bana chelo wala tenda miobili bikabino.
Wakachoma mioyo yao.
Bana bebele na mitema.
Baada ya kuhubiri wakaja mbio.
Bana tolo belo anu maningo maikecho.
Petro aliwaambia hivi, nyumba yote ya Israeli na walio kando kando wajue yakini kwamba Mungu amemfanya huyu Yesu mliyemsulubisha
Ni bwelongo osi ya Israeli. Na bose bale oo. Bamanyini bo. Mwene ombaye tene kile shitu umwaya kile.
Amen.
kuwa Bwana.
Iba mwami.
Kuwa Bwana.
Iba mwami.
Bwana na Kristo.
Mwami na kile shitu.
Na ukirudia mwanzo wa Biblia, penye balikuandikia Biblia, banatuambia tunza katika Biblia hii neno hili
Okay, ona wale. Balo tondela Biblia.
Amen.
Bwana.
Ni bole ni kamo mwami. Mule onge
Amen.
Penye balituandikia
byangene.
Sawa, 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 sawa.
Biblia, balituambia tutunze sana katika Biblia mahali tukutaka wanaandika Bwana,
Bwana wangu.
Ni bomangu matosanga ndi omwami ni toto ungawa tu byangene.
kwa sababu kwa lugha ya Kiebrania
Mbaka matendo che Ebrania leli kambo mweneto.
hilo neno Bwana linaonyesha yule Mungu mkuu, yaani Yehova.
Lelo taimene ombe msoshi ya ani Yehova.
Sasa Petro anajazwa na Roho, zinamshika, akaambia Israeli kwamba nyumba yote Israeli ijue kwamba Mungu
Petro anachela na mtima. Mama kalama wala wale. Ana bwana Israeli bano elongozi ya Israeli mumangini momone ombe.
amemfanya huyu Yesu huyu mwenyewe mlimsulubisha hapa hapa kanisani,
Oh na Yesu maya kile ni ba.
yeye amekuwa Bwana.
Ewa anaba ashile mwami.
Kwa matamshi mengine, yeye amegeuka kuwa Yehova.
Ebonga bongo wolelo ni bwa ewa kalo Yehova.
Ina maana kwamba Yehova wa Agano la Kale ndio Yesu wa Agano Jipya.
Iyo mbondo Yehova ale. Yesu wagano jipya.
Sasa Mafarisayo walikosa kuelewa, wakakosa kutambua kwamba yule mwenyewe aliandikwa katika chuo,
Mapesa tabailo elewa. Ni bole olo ndio mngana cha masalango.
ile chuo ilivala mwili
Atu atamweko.
na akatoka kwao kwa umbo la mwanadamu.
Ana acho tilanga nsengo bale.
Sasa wakati Yesu alifika kwao na kuanza kuambia,
Mango machilo banyanji
Kulingana na mapokeo yao.
Bana osimanya lumbata sengilu ya mitetekele.
Na kenye kinatuma makanisa ya leo isitambue neno
Na byatuma longe munga cha lusuku taumanya ikambo.
ni mapokeo ya wazee
Lombaka bana mitetekele ya ba otu.
kutoka kwa Efesie, kutoka Roma, kutoka Dodoma, kutoka Arusha na sehemu mbalimbali.
Imato aole weveshe. Imato Arumi. Imato Adodoma. Imato Arusha na nangi.
Hata zinachanganya watu wasipate kujua na kuelewa lipi neno la kweli linasema.
Na byatuma batu bachinganyinywa. Baocha nimanya. Iyo ocho imanye betendika mbulele bo ibo i.
Sasa watu wanakuwa tu katika mafikiri ya watu.
Bibia batu bashimolenganya lenganyite balanga nsenge.
Nitalinda sana imani, ndio imani ya baba yangu.
No bundelela bo wacha. Ni bo wacha batata.
Baba yako hana imani, mama yako hana imani.
So kitale na bo wacha. Ni kitale na bo wacha.
Imani ni la Biblia.
Baba wa Biblia.
Ndio maana tunakualika leo uache mambo yako ulio ndani, uje kwenye imani ya Biblia.
Ndio tupata ucha nusuku. Le abyose byole mdile. Ocho byatenda Biblia.
Mtumishi mwenzangu mwenye uko hapa, acha utumishi wa kipagani, njoo utumikie Biblia.
Nandi nane leano. Le abo ambi babio. Ocho tumia la Biblia.
Watu wakasikia amemfanya kuwa Bwana na mpako mafuta.
Batu banatekelela. Ametiba mwami. Na kele chito.
Watu wakasema,
Yesu asante.
Walipoyasikia haya wakachoma mioyo yao.
ndugu wa Fizi, hata maneno haya ya asubuhi ya leo
Mbocho wa Fizi. O manu wakamuno elo.
ikuchome moyo,
Mabebele chowe mtima.
ikutikise kwenye kiti ulicho nacho.
Mautenge ocho walimu uyeji.
Hata mioyo maneno isikutie na amani, hata ikupatie fursa ya kuacha dhambi ulizo nazo na uje haraka kwa Mungu.
Manu makambo tamale enalembe. Maete oboshi eboshi ole ebobe. Na hocho lobelo wa ombe.
Watakuita uje kwa Yesu, uje kwa Yesu.
O wawichi lobelo wa Yesu. Hocho lobelo wa Yesu.
Na watakapokuita usiache moyo wako kuwa mgumu.
Bwana ubocha. Tole ewa mtema wa ba ubocha ocho wa Yesu.
Tutakualika uje kwa Yesu, uje kwa Yesu, uache dhambi zenye uko ndani.
Ocho wa Yesu. Ole ebobe bole mbole.
Watu wakachomwa,
Batu wana bebelelwa.
wakaenda kwa Petro,
Bana ole Petero.
Wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu?
wanamwambia Petro, yenye unasema inatuingia
Petero. Yotenda byaingila mitu mitema.
kwamba Mungu amemfanya huyu Yesu mwenye tulisulubisha aisha kuwa ndo Yehova.
Mwene ombe aita uno Yesu toyakile nibo imsoshi Yehova.
Kumbe tulisulubisha Yehova bila kujua.
Ndibe toyakile Yehova na tatailo manya.
Tufanyeje basi?
Tozo etabile tuchile na bube.
Sisi tuishakuwa na dhambi, tuishakuwa na dhambi, tufanye aje?
Tuchile na bube to etebile.
Tutendeje?
To etebile.
Petro, wewe ndio ulipewa funguo.
Petro akawaambia,
Petro, wewe ndio ulipewa funguo. Si walikuuliza swali? Jibu vizuri. Sie tuko na andiko, Yesu anakulaga yeye peke na kinywa yake. Yeye peke anakuambia ubatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Fanya yangu ni maandiko yako. Tunataka jibu swali. Siwacha kuambia sema bafanya yeye. Tuambie vizuri.
Petro akawaambia,
Petro, pole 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 pole. Petro akamata funguo. Yeye ndo aliachia funguo.
Anenda lufungulo, ashike lufungulo.
Anataka kufungula.
Acha fungulo.
Akakamata sasa funguo. Akaingiza. Petro, fungula sawa.
Fungulo bengele Petero.
Fungula sawa.
Fungulo bengele.
Tuambie.
Watenda bile Petero.
Tubuni mkabatizwe.
Unasikia? Unasema mfanye yeye. Mtubu. Ndio maana tunawaambia watu ya Fizi mtubu.
Mwete bile. Mwito Mwito
Mtubu. Ndio maana tunaambia watumishi wenzetu wa makanisa watubu.
Watu batabwela bana tuba ambi baito
Maana wamefundisha watu vibaya muda wa siku mingi.
Lombaka bailikecha batumishire bolole.
Tangu kuzaliwa mpaka kukuya anafundisha watu kwamba Maria, Maria, Maria Bikira ndio mwombezi.
Ne bati ibotwa na iola bamwikechibwa nibo wichone na batu ali Bikira Maria.
Na kila siku baletu wanasimama.
Nale masuku mose ba imane.
Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosaji.
Maria wahala otonene batu balobi.
Nani mwenye alikwambia Maria ndo atuombee?
Bebe atenjile ni Maria ichone na batu.
Na anakuwa mwa fundisho tangu utotoni
No bale ikicho mama ikicho bwanu Waola waota.
mpaka uzeeni. Maria utuombee.
Maria utonene.
Maria utuombee.
Maria utonene.
Maria utuombee.
Maria utonene.
Na andiko inasema hakuna mpatanisho mwingine duniani
Nibo talonge nsambia no balanga nsenge.
ila mwanadamu Yesu tu.
Mulonge nsenge Yesu inose.
Sasa Maria mtakatifu alitoka wapi?
Maria mtu hala tule ole.
Patrika mtakatifu alitoka wapi? Esobe mtakatifu alitoka wapi?
Esobe wahala tule ole.
Na watu wanadumu hizo fundisho za uongo,
Na batu balama lama moma ikecho malebibi.
na hiyo ndiyo njaa ambayo inatawala katika siku za leo.
Na echo injala. Injala ya kelela mano masuku.
Sasa wanaojiita wahubiri
Bale bamwike chabange.
wakaenda Arusha na Dodoma kusomea teolojia,
Bane Arusha na Dodoma Mateologia.
Na waliporudia wakazania kwamba wameleta neno,
Bana oto abana menye balusha ikambo.
kumbe wameleta mauti.
Nde balusha luu.
Na wakateleka chungu jikoni, wakaanza kupikia watu, na ile chungu ikaleta mauti.
Na bana be anyongo jio. Na icho nyongo na lusha luu.
Wandugu wa Fizi, kuna nabii wa siku za mwisho ambaye ametabiriwa katika Malaki 4, anakuja kukuondoa katika mafarisayo ya Bwana,
Babocho ba Fizi. Ole ngango chia suku chochia. Ayo Saulo munga Malaki binashi. Usake mingona bibyo.
anakuja kukuondoa katika mafundisho ya uongo
Ato sake maike choma bope.
ya kukuambia kwamba ubatizwe mu jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Na utenda utinchina tatana malantu mama.
Acha tumalize. Fungula. Tutubu, tutubu, tukitubu sasa ndo tubatizwe, tubatizwe, tubatizwe kwa jina la Baba,
Tubuni mkabatizwe kila mmoja, kila mmoja kwa jina lake,
la nani?
Kwa jina la beni, jina la beni, jina beni.
jina lake Yesu Kristo.
Amen, amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Haleluya. Petro mwenyewe alipewa fungulo siku ya Pentekoste akafungua.
Petero wale lufungulo. Losuku lwa Pentekoste anakangula.
Mutubu.
Mwito
Wewe unaambia mtu akuye na unamuingiza mumai bila kutubu.
Umutu. Omwi omocha mtu watu na mili maji na taichoa.
Ile fundisho yako ilitoka nayo wapi?
Nacho ole bibyo mama kichumale bibyo.
Mkishatubu mubatizwe.
Mwana mwitoa. Muchubewe.
Ubatizo maana yake nini?
Ichube wa ibile.
Kuzamisha mumaji.
Ni mwichube amaji.
Wewe unaambia watu yako asema ulete kikopo nikumwangie maji kukichwa.
Ni boyo lusha imuye chuba no mangele no uchukele maji nche.
Ile matango mwitu ulienda kuitoa wapi?
Mama matangatanga walushemo ole.
Maana sio neno la Mungu na litapata uzima kwa watu.
Mama matangatanga ndalika mla Mungu.
Haleluya.
Amena.
Unaona tukikubariki tu hapa, ukipiga magoti hapa tunakubariki, ushabatizwa.
Wana binda manu na to onena ino wabuchubewa.
Ulivitosha wapi?
Yaumile ole.
Petro anasema hivi, mutubu, mubatizwe kila mmoja wenu katika jina.
Petero atenda bino. Mwito muchubewe wa omwe wenu mwingina china.
Ndio
La Yesu Kristo, katika jina
rudilia, katika majina.
Mwingina china lemo.
moja,
Yesu akawaambia mubatize kwa jina, hapana kwa majina, hapana kwa majina, kwa jina.
Muchubele ochina. Hapana omena. Omachina to eti ochina.
Petro naye akakuya akasema mubatizwe kwa jina, jina lile moja la Yesu Kristo.
Petero nakana atena muchubele ochina. Jina la Yesu Kristo.
Ndio mfanye nini?
Kisha
Kisha
Anuma
mpate ondoleo la dhambi zenu.
kwa hilo jina, mkibatizwa kwa hilo jina unaondolewa dhambi. Yaani dada mwenyewe uko hapo, ndugu mwenyewe uko hapo, kama hukubatizwa kwa jina la Yesu, dhambi zako ziko mgongoni.
Mgongo.
Bwana tuwe olelo china.
Amen.
Nani wale mashi ukatoka bwana tuwe olelo china. Wende nabo wewe mgongo.
Ndio maana tunakuita, ndio maana tunakuita ili kwamba dhambi zako ziondolewe, ubatizwe katika jina la Yesu Kristo.
Yatoma tole mobocha. Ibobo bobe bosiane. Muchube mchina la Yesu Kristo.
Maana tofauti ya hilo jina, bado dhambi zako ziko.
Anuma na lelo china. Ibobo bobe bolea.
Jina lenyewe linaondoa dhambi ni jina la Yesu Kristo, hapana la Waisraeli, hapana la Bolangi, hapana la Kimbangi, hapana la Branham, hapana jina la mtu mwingine.
Jina le musaka bobe. Lelo jina la Yesu. Hapana jina la Wese. Hapana jina la Bolange. Hapana la Kimbangu. Hapana la Branham. Hapana jina la Ngonto.
Jina la Yesu ndio linaondoa dhambi.
Jina la Yesu. Ni jina lisaka bobe.
Na ukitaka kubatizwa, uje ubatizwe kwa jina la Yesu.
Nangi wa onde chubewa. Ojo chubewa jina la Yesu.
Tofauti na hilo jina unapotea.
Anumana lelo jina wachimina.
Hata uwe katika kanisa.
Olando walobonga leni.
Leo kanisa yetu ndio ni kubwa sana mzoni ya Fizi.
Letu loto bongi lobolo.
Kanisa yetu iko na watu wengi.
Loto lobonga ngala tumanga.
Yesu hajali watu.
Yesu titolo bato bale manga.
Yesu atajali neno.
Yesu yalolela kikambo.
Ndugu dada, tuko wakati wa njaa.
Mbocho nane. Tole mango manjala.
Njaa imepiga Methodist.
Njala ya metodi.
Njaa imepiga CEPAC.
Njala ingila nsebaki.
Njaa ikaingia Mkatoliki.
Njala ingila nsebaki.
Njaa ikaingia Msepe.
Njala ingila nsepe.
Njaa ikaingia Mkatafu.
Yana ingila nkatapu.
Njaa ikaingia fasi zote.
Yana ingila mbochos.
Watu wakaanza kufundisha vilivyo ovyo na mapenzi ya Mungu.
Batu wananjike chabinge bitu yosekana na salango.
Watu wakaacha Biblia,
Batu wanashikale nikambo.
wakaanza kufundisha yasiyo ya Biblia.
Banandike chebesa na Biblia Na byana lushalu.
na itasababisha mauti. Sasa leo tuna nabii, leo tuna neno ambayo inaturudisha kuneno, kutuambia kwamba makanisa yameanguka, kwamba madhehebu yameanguka, Na tuko wakati madhehebu haitaweza kuinuka,
Lolo lusiku tuna tuli nikambo lyatotelo ikambo itobola no munga chakwela, munga chakwela. Natuli mmangu tita munga tatishimane,
na haitainuka tena, haitainuka tena.
tabashimane longe, Tabashimane longe.
Wakati wa wewe mwenyewe kumudhehebu, wewe mtu binafsi, wewe dada binafsi, wewe ndugu binafsi, toka kwenye dhehebu hilo, sababu kile chombo kimekwisha pasuka, kile chombo Mungu amekikataa, kile chombo Mungu amekitupilia mbali.
Ale hobolemo, obe mtu, obe mtu obi mwene, umato ao munga, lombaka bwato bwa emwa, Bwato bwa bashi bwa bwa ochu mwingana kile shito, Uingele mwingana kile shito.
Njoo uingie ndani ya Yesu, njoo uingie ndani ya Yesu. Bwana tubariki.
Ele.
Bariki wa machache katika jina. Wewe dada, wewe ndugu,
Obe mbocha,
wewe dada mwenyewe amini,
yale atushina kwacha
nataka toka mimbarani,
isumba twa ono ashimu
mtasimama mtu hapa
oimele mtu wano
ili kwamba umpatie Yesu maisha yako.
Okabeli Yesu obe obalamo.
Na hata nakwambia neno moja, usifanye moyo wako mgumu, usifanye moyo wako mgumu.
Noshikana olakeleja, moto tokomi obe mtema, Tokomi obe mtema.
Itakapopigwa mbiu ya kukuita mchini ya madhabahu, najua kwamba moyo wako unasema na wewe, najua kwamba mahali ulipo Mungu ananong'oneza.
Wana wanakulombela iyo Nitu obe mtema ole Mungu. Yesu ale mutenda nobe.
Hata watumishi wenzangu mlio upande huu, najua kwamba Mungu ananong'oneza na nyinyi.
Bana Mwene mbatenda neno.
Wapendwa walio upande huu hawajamuona Yesu, najua kwamba Mungu ananong'oneza na nyinyi.
Wale lono lwande Yesu. Mbatenda neno.
Atakaposimama hapa mtu wa Mungu ili kwamba amupatie Yesu maisha yako.
Ana imara lumambe mwene ombe Ocho kabele Yesu moyo walamu ocho ocho lobelo uwo Yesu moyo walamu.
Karibu umpatie Yesu Karibu mchungaji wa Mungu, na Bwana wabariki.
Amen. Bwana asifiwe. Tumpepe Yesu. Tumpepe Yesu. Haleluya. Fizi. Mtobo wepe. Mwene omba onya tela eno kolokolo. Haleluya.